Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Rajab Abdalla anaendelea na ziara yake katika wilaya ya Tanga. Ametembelea eneo la Forodhani ambapo jiji la Tanga limejijengea kitega uchumi kitakachosaidia kuongeza kipato katika jiji hilo. Akizungumza na watumishi pamoja na wananchi wa kata ya Central, mwenyekiti wa CCM mkoa amepongeza jitihada za halmashauri ya jiji la Tanga kwa kujiongezea vitega uchumi vitakavyoingizia mapato, huku akimtaka mkandarasi kumaliza mradi huo kwa wakati.
Mimi nitakuja hapa tarehe 30 mwezi huu, nitakuja tuone mahala ambapo mmefikia, kwa sababu tuambia nitakuwa mmemaliza. Lakini pia naamini baada ya kumalizika mradi huu pataanza kazi kwa haraka, ili watu wa Tanga baada ya kwenda kujichomeka tu wote pale Mwembe Mawazo, basi waje sehemu ambayo nzuri, ambayo ni yenye kuonekana, yenye muonekano mzuri. Lakini pia kwa kufanya hivyo, maana yake ni kuongezea jiji letu mapato, makusanyo ya ndani. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Akisoma taarifa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, mhandisi wa jiji la Tanga Isa Mchezo amesema lengo la mradi huo ni kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata nafasi ya kufanya biashara zao na kujiingizia kipato, huku wananchi wa jiji la Tanga watapata sehemu nzuri ya kupumzika.
Mradi huu utakapokamilika utatoa fursa mbalimbali katika halmashauri ya jiji kwa watoto, vijana, jamii nzima ya Tanga, kutoa fursa za ajira vijana wa Tanga wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa miundombinu safi na salama kwa ajili ya sehemu za kuchezea watoto na mapumziko kwa jamii ya Tanga kwa ujumla. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira kwa vijana wajasiriamali kutumia miundombinu iliyojengwa. Pia katika machache, miongoni mwa faida, kuimarisha uchumi wa jiji la Tanga kutumia eneo hili kama kianzia cha mapato.
Mradi wa kitega uchumi wa Forodhani unatarajia kukamilika tarehe 30 ya mwezi wa 6. Pamela Chaula, Tanga TV.